World's best in-flight entertainment. Fly Emirates, fly better.
Shati nimeiweka wapi? Ni Mungu. Ainuka bana, niangalie shati. Moja, moja mbiko, mbili mbiko, tatu mbiko, nne mbiko, tano mbiko, sita mbiko, saba mbiko, nane mbiko, tisa mbiko, 10 mbiko, 10 mbiko.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa ni habari za biashara na uchumi, na tunaungana moja kwa moja na Juma Kapalatu. Juma, habari za wakati huu?
Nzuri tu Abdalla Mwaipaya.
Naam, karibu katika habari za biashara.
Asante sana. Habari za usiku watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, karibuni katika habari zetu za biashara, ambapo Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi limesema ipo haja kwa taasisi za umma na zile za binafsi kushirikiana katika kuondoa vikwazo vilivyopo miongoni mwao ili kufanikisha azma Tanzania ya nchi ya uchumi wa viwanda.
Katika mji wa Daudi amezaliwa Yesu. Katika mji wa Daudi amezaliwa Yesu. Katika
Lakini vile vile kauli mbiu ya kongamano letu ni kuwezesha Watanzania kujenga viwanda.
amezaliwa Yesu.
Kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya tano imejielekeza katika uchumi wa viwanda, na sisi kama Baraza la Uwezeshaji tunachochea kuhakikisha kwamba Watanzania wanawezeshwa kufikia azma hiyo.
Katika mji wa Daudi amezaliwa Yesu. Katika mji wa Daudi amezaliwa Yesu.
Katika mkutano ule utakaofanyika tarehe 15 mwezi wa Juni, vile vile katika vitu ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu atavifanya,
Katika
Yeah, subscribe for more videos how to use Adobe CS2.
atazindua taarifa ya uwezeshaji ya mwaka 2018-19 ambayo imehusisha sekta mbalimbali katika utekelezaji wake.
Thank you for watching.
Lakini vile vile atazindua